Jana tu tumesherekea Mother's Day kwa maana ya siku ya mama duniani, na tumesherekea siku hii ambayo nchi yetu inapitia katika historia katika dunia na Afrika. Tuna kiongozi ambaye ni mama, na mimi niliyesimama hapa mbele yenu ni mama. Kwa hiyo ili kumwenzi rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, nitaomba nitumie ile salamu yake maarufu maalum ambayo nasema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana asubuhi ya leo tukiwa wazima wenye afya tele. Hivyo sina budi kuanza kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa Afrika Mashariki, kwa kuwa wengi wameanza kupiga simu kwa kuwa tayari mbio hizi zimeshaanza kuwekwa katika mitandao mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo tunategemea kwamba mbio hizi zitakuwa na faida sana kwa nchi yetu, zitakuwa na faida sana kwa wale wenye mahoteli, zitakuwa na faida sana kwa kila mmoja wetu, na zitatupa sisi uwezo wa kuendelea kusaidia zaidi hasa watoto wale wenye matatizo ya moyo kama tulivyofanya mwaka jana. Lakini pia tunategemea kusaidia pale kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road kujenga kituo ambacho tunaita call center. Kwa nini tumeichagua ile call center? Tuliweza kutembelea kama tulivyofanya Jakaya Kikwete Cardiac Institute, kukaa nao na kuangalia changamoto mbalimbali. Tulikutana na watu wanatoka hata nje ya Tanzania mikoani, wakija tu pale kwa ajili ya kupata miadi na madaktari. Huyu mtu ni mgonjwa, anasafiri kutoka mbali, anapita kwenye basi, anakuja tu kupewa mwadi kwamba uje baada ya mwezi mmoja. Anarudi tena kule alikotoka, anakuja tena siku aliyopewa mwadi, anaweza kapewa mwingine. Kwa hiyo tukasema tutafute jinsi ambayo tunaweza tukapunguza hizi hassles na gharama za huyu mgonjwa kwenda na kurudi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na bia wetu na mbio hizi za marathon, tutatengeneza kituo cha kisasa cha mawasiliano kwa wateja pale taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tunaamini kwa kushirikiana na nyinyi wote na waandishi wa habari, mbio hizi zikifana sana, moja, zitaitangaza Tanzania, zitatangaza jiji letu la Dar es Salaam kama ilivyo mbio za Durban, za Boston. Lakini mbili, itatuwezesha sisi kupitia mbio hizi hizi kuweza kuwasupport wale wenzetu ambao wamejaliwa kukimbia kuweza kushiriki katika marathoni za kimataifa. Yaani tuweze kusponsor watu ili tuendelee kutangaza marathoni hii na kuitangaza nchi yetu nje. Kwa hiyo tutaweza kusaidia kidogo kusponsor wakimbiaji wa miguu, lakini pia wale waendesha baiskeli. Kwa maana hiyo, sisi wote tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba marathoni hii ambayo ni ya kimataifa inafanikiwa. Nitawaomba sana wale wadau wetu ambao bado wanafikiria jinsi ya kuja kuungana nasi, huu ni wakati mwafaka wa kuungana nasi. Lakini pia nitaomba sana waandishi wa habari mtusaidie sana kuitangaza marathoni hii hapa Tanzania. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wenzetu wa nje wasije wakatuzidi wakaitangaza zaidi. Na waliipenda sana hii marathon kwa kuwa moja, marathon nyingine sitataka kuzitaja, zinatayarishwa na kuendesha na watu nje ya Tanzania. CRDB Marathon ambayo sasa hivi ni ya kimataifa inatayarishwa na wadau kutoka ndani ya Tanzania. Hii ni marathon yetu sote, na ndio maana wao wamesema watatusapoti. Sasa itakuwa kazi kwetu sisi waandishi wa habari wa hapa na vyombo vyote vya habari tuitangaze hii ili na sisi tuweze kuiweka nchi yetu katika ramani ya dunia kupitia michezo. Lakini sio hivyo tu, tunaamini kupitia hiyo michezo, kwa sababu vile vyombo vitakuja hapa kama nilivyosema, watakuja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 Kuangalia kwamba maandalizi yote yanaenda vizuri. Kwa hiyo na vyombo vya habari vitakuja. Watakapokuja wataona talent mbalimbali. Tunaweza kupitia hii marathon tuka create ajira kwa vijana mbalimbali wenye uwezo. Najua mashindano haya wenzetu majirani Kenya wako vizuri, na sisi ni wakati wetu wa kuonyesha kwamba na sisi tumejaliwa. Mbio hizi za marathon ambazo zimesajiliwa sasa hivi kimataifa zitafanyika tarehe 15 Agosti na zitafanyika pale pale tulipofanya mwaka jana katika viwanja vya The Greens, na tutakuwa na mbio za kilomita 42.2. Hizi ndio mbio ambazo wao wanazitambua kimataifa. Nilionekana mshamba kidogo wakati wanaongea na mimi, mimi nilikuwa nimekazana na 21.1. Wakasema hiyo ni half marathon. Full marathon ni 42.2. Na wameshaipima ile njia ambayo baadaye tutaanza kuitangaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na tumepata 42.2 Dar es Salaam. Tutakuwa pia na mbio za nafikiri ni mbio za waendesha baiskeli za kilomita 65. Tutakuwa na kilomita na uzuri tulishikiana nao wote wakimbiaji pamoja na waendesha baiskeli pamoja na wale wataalamu kutoka Afrika Kusini kuzipima njia hizi, na wao wote wamezipitisha. Tutakuwa na njia na mbio mbali ya 42 na 65 za kilomita 21.1, kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Sasa kwa kuwa tumesema hizi ni mbio za kimataifa na wenzetu watakuja kwa wingi, tukasema tuzifanye mbio hizi pia ziwe rahisi kwa watu wengine. Watu wasiogope wakisikia 42.2. Kilomita 5, kilomita 2, unataka kuja kutembea, njoo utembee. Kwa sababu moja, tuna lile lengo la kusaidia jamii, lakini mbili, tuna lengo pia la kuitangaza nchi yetu na kuwatangaza wenzetu ambao wamejaliwa talanta ya kukimbia au kuendesha baiskeli. Kwa hiyo wewe ukija kwa namna yoyote ile utakuwa umechangia mojawapo kati ya hivi tunavyotaka kuvifanya. Mbili, hatutakuwa na zile za mikoani, na hiyo wametushauri kwamba kwa kuwa tunataka ziwe za kimataifa, kwa wale mnaopenda kuangalia hizi marathon kama Boston, wangependa watu wote waje hapa ili wajue uwezo wa Tanzania kuziendesha, na mbele huko wataona jinsi ya kutusaidia zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha wote, na tutafungua rasmi Jumamosi hii tarehe 15 mwezi wa 5 usajili kwa kupitia kwenye website yetu ambayo ni www.crdbbankmarathon.co.tz. Gharama za usajili zitakuwa kama mwaka jana 30,000 kwa mtu mmoja, lakini kwa vikundi itakuwa ni 25,000, na tunaomba hivi vikundi visiwe na watu chini ya watu 30. Pia tulienda kwenye makampuni mbalimbali, wakawa wanasema sisi tunataka kushirikiana na nyinyi, lakini kwa namna moja au nyingine hatuwezi. Unakuta nyingine ni kampuni ya bia, kwa kuwa kutakuwa na watoto chini ya miaka 18 labda hawawezi kushiriki nasi. Na wale na makampuni mengine tunawaambia kwamba tumetengeneza mpango maalum kwa ajili ya makampuni ambapo mnaweza mkaleta wafanyakazi wenu, watakuwa na special package, watakuwa na sehemu maalum za kukaa ili mwalipie au wajicoordinate kama kikundi na waweze kuja kama kundi moja. Kwa hiyo hiyo na yenyewe tumeweza kuiweka kwa sababu tungependa watu wengi sana waweze kushiriki katika marathon hii. Mwisho naomba niwaombe tena na tena waandishi wa habari kwamba mimi leo nimekuja kuanzisha ufunguzi huu na kuna vitu tutavilaunch leo, lakini tutaendelea kuongea na nyinyi. Kama hamtatuona sisi tuliosimama hapa CRDB Bank, mtaona wenzetu ambao ni wabia, ambao ni Sanlam, Azam, Strategies na wengineo, na wao wakiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari wakilizungumzia hili.
Kwa hiyo huu ni mwanzo, tunaomba tuitangaze, na naomba niseme haya mashindano yetu ya kimataifa leo ndo tumeyafungua rasmi, na usajili unaanza Jumamosi kupitia kwenye website yetu www.crdbbankmarathon.co.tz. Tutakuwa tunatuma communication nyingi kwenye social media na online. Tunaomba msisaidie kuzisambaza ziwafikie Watanzania wengi, na mimi naamini kwa nguvu zote, kwa kushirikiana nanyi waandishi wa habari na wale wabia wetu, mashindano ya mwaka huu yatakuwa kitu kingine. Asante sana.